Mwasi, hivi kwa nini unamchukia mtu ambaye hata ushahidi hayo anayohisiwa we hauna?
Wewe unataka ushahidi gani? Kuwa Maureen ni mchawi au? Na kati kila kitu nimekuambia kilichotokea nyumbani kwake.
Mimi binafsi siamini kabisa. Yaani siamini hata kidogo. Lakini kitu unachokifanya wewe, unataka kuniaminisha kwa Maureen ni mchawi, kitu ambacho sio kweli Mwasi.
Nikuaminishe kitu ambacho sio kweli ili iweje? Kaa ukijua Maureen ni mchawi na anahusika na kifo cha Kakoso.
Okay, basi sawa. Ngoja mimi nikuulize swali. Tufanye kweli Maureen ni mchawi. Haya. Unaweza kuniambia ni kwa nini anafanya hayo yote? Yaani anafanya kwa sababu gani labda?
Hilo sasa mimi na wewe ndio tunapaswa tujiulize. Kwa nini ameyafanya hayo yote? Na kwa nini anahusika na kifo cha Kakoso?
Si unaona sasa? Kumbe hata wewe mwenyewe majibu yao maswali hauna. Alafu bado ni wewe unampa mtu shutuma za kumuita mchawi Mwasi. Kweli?
Nini ushauri wako kwa hili lililotokea?
Safi. Hilo ndio jambo la msingi la kuzungumza. Mimi nadhani we Maureen uendelee tu kumchukulia kama ni wifi yako. Lakini sio mtu ambaye una ugomvi naye. Na kama huwezi kumuita Maureen, unaweza ukarahisisha ukamuita Wizo. Mimi nadhani itapendeza zaidi.
Naitwa Mwasi. Sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Sina huo muda mchafu.
Gabalanga, kuna shida?
Nakosaje? I say, yule Maureen ana roho mbaya, yule dada ana roho mbaya, yani ana roho mbaya. Sijapata kuona.
Kwa nini?
Paka tunavyoongea mzee ana lake tena. Narabuku is dead. Is killed. Kasha dead.
Mbona sijakuelewa? Hem, nyoosha maelezo vizuri.
Kiufupi Ndambilenze mpaka sasa kashalambishwa udongo na mashavu mbinduko, kambadili na kuwa kitambaa. Yani nahisi atakuwa nampiga deki. Baba wa watu alinifanya kimemlamba yeye.
Ina maana huyu Mashavu Mbinuko anataka kumuona Simba la Masimba Sengo mwaka mpya.
Yule binti ukisikia acheki na yoyote basi ndio yule. Namuogopa, naogopa mimi, nahisi haja.
Sharara. Asante kwa taarifa. Ila leo usiku jiandaeni kupokea taarifa za kimataifa. Jiandae kusambaza umbea bure bila malipo. Sawa mzee wa Free Delivery.
Mimi nipo uzuri, tukio hata lifanyike mbinguni, mimi chap nafika sekunde tu kama upepo. Bwana Wasengo. Bora leo nimeongea naye kirafiki. Hii inaonesha umbea wangu unaenda kupanda viwango. Sasa acha niingie kazini rasmi. Mama Ashura. Alo Mama Ashura. Wewe usiniambie Tariki na Adija. Wewe. Nakuja.
Bado sijajua mpaka sasa ni nafsi yake au ni Sengo ndo alitaka kufanya huu mchezo.
Sio Sengo, ni Ndabilenze mwenyewe. Yeye ndo alitaka kutumia nafsi ya Uswada kurudi katika hali ya kawaida.
Ni nini kinatakiwa kifanyike kwa sasa ili tuweze kumdhibiti mpaka pale tutakapokamilisha hii kazi iliyopo mbele yetu?
Utaunganisha vile vitambaa kati ya cheusi na chekundu, basi hapo atakuwa ameshaingia kifungoni na hawezi kutoka mpaka pale tutakapoamua sisi kumwachia.
Mimi nilikuwa ninaomba leo tungeenda kwa Mzee Mazinde, kwa maana hili zoezi sio jepesi kama tulivyodhani awali.
Ni sawa, ila mwanzo ulidai kuwa mzee ametuamini na ukasema kuwa hii kazi tunaweza kuifanya wenyewe. Kipi kimekufanya uone ugumu wa hii kazi?
Ni kutokuonekana kwa Kakoso, kwa sababu sikujua kama atakuwa na nia ya kutoroka.
Bado tuna nafasi ya kumtafuta na kumshikilia, maana katika hili na imani kabisa ataungana nasi. Na imani.
Hata mimi nilizani hivyo mwanzo, lakini sio.
Kwa nini?
Nilibahatika kuonana naye na kumuelezea juu ya kila kitu, lakini alionyesha kuchoshwa kabisa na muda wote alioishi hapa bila majibu.
Wena hani tadida nani hadi tiapo ambola nonkutatobwa wembwao limbwa tapo nani hakwenda unadi bwaibwa.
Asharara. Kwanza pole sana. Na nini hasa ulikutana nacho baada ya kuingia ndani kwake?
Kiukweli sikumbuki chochote. Nilijikuta tu nipo nje. Ni kama nilirushwa na upepo hivi.
Nilijua hilo. Kwa jinsi ulivyotoka pale nyumbani kwangu na mtu wenyewe ni Maureen. Ah, hatari.
Kwani haya yote anayofanya Maureen, lengo lake nini hasa kwa Kakoso?
Ni kumuua tu Kakoso.
Mbona mwanzo alifanya hivyo na tukamzika na tukaamini kuwa Kakoso ameshakufa.
Mwanzo ndio alifanya hivyo. Ila mipango yao ilienda tofauti. Baada ya Kakoso tena kuonekana. Ndio maana wanataka wamuue kabisa, ili mradi tu azime hizi vuguvugu zinazoendelea.
Binafsi mimi nimeshachoka. Acha niachane na hili swala na nichukulie kwamba Kakoso ameshakufa. Maana naona linaniumiza sana kichwa na majibu siyapati.
Asharara. Na mbaya zaidi, Maureen kamweka Ndabirenze kifungoni.
Kifungoni kwa lengo gani?
Ndabirenze alienda kupambana na Maureen kwa lengo la kumsaidia Kakoso. Ila Maureen akamshinda nguvu na kumgeuza kwa kitambaa. Hivyo anaishi nacho nyumbani kwake.
Rudi hapa.
Umenifuata hadi chooni, ndio maana nilikuwa nikishusha vitu vinatoka kwa ugumu. We dada, mi mwenzako naogopa. Basi hata siku moja nione hata tabasamu lako, mikazo mwanzo mwisho. Jamani, usifanye hivyo.
Na mimi leo nimeona nikufanyie free delivery. Ulimwambia nini Sengo kuhusu kile ulichokiona?
Nani? Mimi? Aku!
Mitoka juzi naumwa, nipo ndani tu, hata kula siwezi mwezio, najisikia vibaya.
Unataka nikukumbushe kwa vitendo, si ndio?
Basi na wewe jamani, utaniwi. Mi naye kuna siku nitakuja kuponza.
Ulimwambia nini Sengo?
Sengo alinipa kazi ya kukuchunguza kwa kila utakachokifanya. Hivyo hata siku ile ulivyombadilisha Ndamilenze kuwa kitambaa nilikuona, na hata pale ulipokikamata kilipotaka kukimbia pia nilikuona.
Kwa hiyo ukaona uende umwambie.
Basi hata ni mimi madam, wala aka kamdomo aka kana shobo madam, aka kashobo kweli.
Kamdomo, sio?
Aka kamdomo, yani sijui huwa kinawashwaga na nini, yani akachagui kipi cha kuongea na kipi cha kukaa kimya, yani kana shobo shobo tu.
Alikujibu nini Sengo?
We acha tu madam, Sengo ana tambo zake Sengo jamani. Yule baba yule, yule baba yule, eti leo anataka kwenda kuandika historia ya dunia kwa atacha kufanya usiku wa leo. Hii ishakuwa tatizo. Kama ni mpira hapa nishauza mechi ya nyumbani na ugenini, kazi kwa marefali na makamisa. Dabi nimewachia wenyewe. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ila ya leo huyu dada.
Karibu.
Sikiliza, kama kuna kitu hakina madhara kwako, acha kukifuatilia.
Bado sijakuelewa. Unataka kumaanisha nini?
Jambo ulotaka kulifanya kwa Kakoso lisitishe mara moja, yaani nisije sikia.
Wewe unaongea kama nani? Mpaka uje kunipa katazo. Alafu hauna nidhamu. Umeshindwa mpaka kusalimia. Wewe vipi?
Kama unahitaji kunijua, basi utanijua pale utapokaidi agizo langu. Naitwa Nehna.
Huyu dada vipi? Anaona kila mtu ni mshamba. Yaani anaweza kuongea afu nikakaa kimya tu. Tunakuja kuharibiana asubuhi asubuhi tu hapa.
Vipi tena ndugu yangu Kolamso? Mbona kama unaongea mwenyewe, tao ndio ushaanza kuchanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa wapi na wewe? Si huyo mshenzi mmoja. Anaona si wakuja mimi?
Nani tena huyo sasa?
Ah, achana naye. Kashanilibia siku. Ehe, vipi? Kuna taarifa gani?
Wewe ni nani? Na kwa nini umesimama nyumbani kwangu bila taarifa yoyote?
We mwana, nikuvona ahari kama ntu munie thina. Naitwa Mzidole wa Wazidole, mwana wa Mazinde. Ukipenda unaweza ukaniita King, ila jina langu pendwa wengi wanapenda kuliita Mkono wa Buza. Basi kama utalitamka kwa herufi kubwa itakuwa ni vyema sana, yani Mkono wa Buza.
Sina muda wa kusikiliza hizo risala zako. Labda nikusaidie nini?
Kwako unaweza ukaziita kama ni risala, ila pindi muda utakapofika hutopata hata nafasi ya kusikiliza hizo mesali au hicho ambacho wewe unakiita ni risala.
Una lingine zaidi ya hilo?
Nikuvona hari kama ntu munikovereke kya 100 jahako nikuvona Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, namhitaji Kakoso. Pindi nitakapoinua mguu wangu hapa na kutoka kwako, basi Kakoso naye atoke hapa.